Mama na shangazi, kama nilivyowaeleza kuhusu Selemani kupotea kwake, nadhani hamna ambaye haelewi. Selemani amepotea kwenye mikono ya shemeji yangu mimi. Shemeji anadai kwamba hajui Selemani alipo, lakini mimi na uhakika Selemani anajulikana alipo na shemeji anajua Selemani alipo. Huu ni mwezi wa pili Selemani hapatikani mama.
We Chade, inawezekana kweli hicho kitu ulichoniambia kuwa kwamba Sulemani amepotea na miezi miwili haonekani, na wewe ndo kaka yake mkubwa na unaishi naye humu mjini? Hicho ni kitu ambacho hakipo.
Shangazi, haiwezekani kwamba wewe unaishi na shemeji yako pia na mdogo wako alafu apotee tu kwa njia ya kutatanisha. Hamjasema, mtaniambia vizuri leo. Mtasema vizuri leo. Haiwezekani kabisa amepotea mazingira gani na mmetoa ripoti gani na nini kinachoendelea. Haiwezekani.
Shangazi, mnapokuwa mnaendelea mimi kunituhumu wakati Selemani anaishi kwake, mimi mwenyewe naishi kwangu.
Naam. Ndio.
Hebu hili swala shangazi tumuulize mke wake, ndio atakayekuwa anajua Selemani yuko wapi.
Mwenga, Mwenga, naomba uniambie ukweli uliopo. Haiwezekani mwanangu apotee hivi hivi. Wewe ndio ulikuwa unaishi naye na wewe ndio unayejua kila kitu. Leo hii uniambie mwanangu kapotea.
Mama, mimi mwenyewe hata sijui mume wangu yuko wapi. Kila nikimpigia simu zake hapatikani. Na mara ya mwisho nilikuja kumuulizia shemeji, lakini alinifukuza. Nashindwa hata sijui nifanyaje. Shangazi, sijui hata nifanyeje. Namtafuta mtu yani hapatikani. Sielewi hata sielewi nifanyaje. Nahangaika kumpigia simu, naulizia marafiki zake, lakini wananipa majibu kuwa na wenyewe kwamba hawajui halipo. Sasa nategemea mama, mimi hapo nitafanyaje jamani?
Yaani bado haujasema Mwenga, bado.
Sio kwamba napenda, sipendi. Nampenda sana mume wangu na sina msaada wote. Ile mamangu pekee ndio aliyebaki, unaweza ukanisaidia tukampata mume wangu. Sina namna, sababu hakuniaga mwenyewe, nahangaika, nashindwa hata nifanyaje.
Haiwezekani kwamba mume wako ametoroka bila sisi kufahamu. Kama mmemtoa figo, kama mmefanya mnavyojua, ni aheri tuambizane hapa hapa. Haiwezekani kabisa kupoteza mtu hivi hivi kienyeji, haiwezekani.
Shangazi, wewe ndio tumaini langu, wewe ndio wa kunisupport tukasaidizana tumtafute mume wangu. Sio kuniambia hivyo, naumia.
Mbona sasa shangazi analia machozi ya kinafiki huyu, anatulialia tu kinafiki nafiki hapa. Huyu anajua kaka alipo, anakuja kutukejehi tu hapa. Wewe una upendo wa kumzidi mama mzazi? Una upendo wa kumzidi shangazi? Una upendo wa kunizidi mimi? Wewe unajua shangazi katoka wapi pa kuja hapa kwa ajili ya mdogo wangu? Acha shemeji wewe maneno ya kinafiki hayo. Tena itakuwa tutokee hapa, tutakuja tukulalue sisi. Wewe unajua mama ana mawazo gani sasa hivi kuhusu mdogo wangu mimi? Wewe unajua mimi nafikiria nini kuhusu wewe? Halafu leo hii unakuja hapa unaanza kutulialilia kutupigia magoti ya kijinga kijinga. Wewe unafiki, sisi hatutaki.
Na hasira naye mimi huyu.
Na tena atoke kabisa huyu. Mimi naweza nikakupiga hata kukupiga. Maana mimi ndio nina hasira na mwanangu. Wewe haujui machungu yote yale.
Cheki kanavyonyanyuka.
Na utakwambia vizuri.
Yaani unatoa figo.
Kumbe wewe hivi wewe, Mwenga wewe.
Yaani toka bwana, toka.
Toka humu ndani.
Kwenda zako wewe, unakaa kutulilia lilia tu hapa machozi ya kinafiki.
Yaani unajifanya kwa kwamba mwanangu hujui alipo.
Kwenda zako huko. Kwenda zako bwana, usitake kutushughulisha hapa.
Toka hapa.
Nenda. Nenda.
Toka hapa.
Nenda uende.
Inuka mtafute mtoto wetu.
Tena utoke.
Tamtafute mtoto wetu.
Ni kwenu.
Mbavu.
Samahani. Za siku.
Nzuri Mele, watu mnabadilika.
Kawaida tu. Vipi tena huko wakati mara mwisho nimekuacha kijijini?
Ah, Mele, mimi huku nimeolewa lakini na matatizo.
Matatizo yapi tena hayo?
Mele, mimi mume wangu kanikimbia nyumbani.
Kwani Neema una mtoto?
Hapana Mele, sina mtoto.
Kwa nini amekukimbia?
Mimi mwenyewe mpaka nashindwa kuelewa. Sababu nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tumekaa chini tunaongea kuhusu swala la maisha. Labda kwa sababu yeye labda ndio maana kakimbia.
Sasa hivi unaishije ikiwa huna kazi?
Hapana rafiki yangu, nahangaika hangaika tu hivyo natembea tembea sana nitafanyaje?
Ila usijali. Kuna rafiki yangu juzi alikuja, alikuwa anahitaji nimsaidie kumtafutia mdada wa kazi. Kama vile bahati tumekutana. Ila kazi yenyewe hiyo ni ya stationery.
Ni rafiki yangu, unajua kabisa sijasoma. Nitawezea vipi hiyo kazi?
Hakuna shida, hiyo kazi sio lazima usome, hata maelekezo tu.
Sawa rafiki yangu, utakuwa umenisaidia.
Ni kweli. Sasa hivi unaelekea wapi?
Sasa hivi naenda nyumbani.
Hata mimi naelekea nyumbani, ila nakuomba basi twende hotelini pale.
Hapana rafiki yangu, nimeshiba, kuwa na amani, nimeshiba kabisa.
Unaonekana upo sawa sana. Basi wacha nikupatie simu yangu, niandikie namba yako. Tutawasiliana.
Hii hapa.
Asante sana rafiki yangu.
Pia naye nashukuru.
Tutawasiliana.
Haya.
Karibu.
Asante aise.
Karibu sana.
Asante, asante, asante. Ah, inaonekana wewe mcheshi sana.
Mimi mjini sasa ndo kazi yangu hii, nini changamkia wateja tu.
Okay. Basi poa, shukrani.
Ah, poa, karibu.
Haya, asante. Aise, maisha haya bwana. Kuna wakati inahitaji uwe free. Ah, nao wanachelewa. Tumepanga tukutane kwa wakati lakini wanachelewa kweli yani. Halo. Sasa Meli, tumepanga tukutane kwa wakati, mnachelewa mpaka sasa hivi, mko wapi? Sasa foleni gani huko naye? Jitahidi basi wahi kwa wakati tuzungumze ili jitahidi wahi. Mmeshakaribia. Jitahidi wahi bwana, tutoke hapa. Location ile ile Viva la Vida, sawa? Haya poa.
Dada wa mjini bana. Una bwana eti shambani.
Wewe dada, dada, dada. Dada njoo. Njoo. Ujambo? Mara. Shida nini? Mbona unatoka kinyonge hapo? Shida nini? Unadaiwa? Shingapi? 10,000. Na ulikuwa umekuja kufanyaje hapa?
Kukopa mkate. Kwa hiyo amekunyima. Wewe mhudumu, chukua vyote unavyotaka, chukua vyote nitalipa mimi, sawa?
Ndio.
Muhudumie. Unamdai shilingi ngapi huo?
Namdai 10,000.
10,000.
10,000.
Mpe, nitalipa mimi, nitalipa. Mpatie, mpatie.
Twende.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana rafiki yangu.
Japo mmeniweka sana, nimewasubiria kwa muda wa kutosha.
Poleni, si unajua tena.
Kwa hiyo mnatumia vinywaji gani jamani?
Natumia Mirinda.
Na wewe dadangu anatumia kinywaji gani?
Mimi natumia Mirinda.
Na wewe Mirinda pia? Basi sawa, ngoja nimwite mhudumu. Waiter, njoo basi.
Warembo karibuni.
Naomba wasikilize hawa.
Hapo kuna huduma zote za vinywaji na chakula. Sasa sijui mngependa niwahudumie huduma gani?
Mimi naomba kinywaji tu ambayo ni Mirinda.
Ya moto ya baridi.
Ya baridi.
Jamani, maisha ndo haya sasa. Eh? Vipi biashara yako lakini hapo inaenda vizuri?
Endelea vizuri.
Kweli?
Ila bado kuna changamoto, si unajua bado mpya hiyo.
Sio tatizo, lakini kwa sababu siku zote mwanzo ni mgumu, ila nina imani biashara itachangamka tu watu wakishazoea.
Sio mbaya kwa sababu panachangamka changamka.
Sawa bwana. Vipi kuhusu jambo tulilozungumza, ndo tayari umekuja naye au?
Ndio, huyu hapa dadangu hapa.
Oh, basi sawa. Dada karibu.
Asante.
Tumia kinywaji, mbona unaogopa? Eh? Relax. You see.
Rafiki yangu mwoga sana.
Ni mwoga kweli anaonekana.
Kama ulivyonipa jukumu la kutafutia mfanyakazi, ndio huyu hapa nimekuja naye. Nimekuja naye uzungumze naye.
Oh, basi sawa. Mimi nashukuru kwa kutimiza hitaji langu. Lakini sio mgeni pia kwake.
Ndio uniambia mnajuana hapo kabla?
Yeah, ni kweli. Sio mara moja kuonana mimi na yeye. Ni mara nyingi tu tumeonana. Karibu.
Asante.
Kama alivyokuambia rafiki yangu Mary kuwa natafuta mfanyakazi katika stationery yangu. Na mimi kwa sababu tumejuana mimi na wewe kwa muda mrefu, na target yangu kwamba ni kukutafutia kazi kwa jinsi ulivyonielezea vile vitu unavyopitia na mpaka sasa unavyoishi, ilikuwa ni target yangu kwamba nikutafutie kazi. Sasa nilikuwa nawaza nikutafutie kazi gani. Mimi niseme tu kwamba kazi tayari umepata.
Nashukuru.
Kazi umepata. Kwa hiyo ninachoomba tu hapa ni uaminifu, pia anahitaji mtu mchapakazi. Sio unakuja ofisini pale kazi yako ni kulalala tu ofisini. Kazi yako unashindwa kuifanya kwa standard zaidi. Kwa hiyo nahitaji pale utakapokuja ofisini ufanye kile kitakachokuleta pale, sawa?
Sasa nimekuelewa, sitakuangusha.
Ya. Kwa hiyo hilo limepita, kwa sababu hitaji langu lilikuwa ni kubwa sana kwamba nipate mfanyakazi, maana mambo mimi ni mengi sana ya kufanya.
Ni kweli, sitegemee kazi moja tu.
Basi poa, naomba tuendelee kutumia vinywaji basi, kisha tutawanyike.
Shoga, tumia basi kinywaji.